Tunatumia pesa, pesa, pesa. Pesa, pesa, pesa. Eh bana, wherever you are, popote pale ulipo, kama unajikubali na unajua kuitumia pesa, nikiwa namaanisha PESA, na nikwambie ni spelling nne tu ambazo zinawatoaga jasho watu walo wengi, lakini Georgeo O O George ni spelling sita ambazo zinawapa burudani na maradha ya michongo mingi na kuwafanya watu kufeel right kwenye bonge moja la show. This is how we do, inaitwa The Cruise Flavor. Mchongo mzima umesimamiwa na mwenyewe, sina dogo. Unaambiwa kwamba siku zote katika maisha raha ya pesa itafute, uitolee jasho, alafu itumie mwenyewe, lakini karaha ya pesa ni pale ambapo unaitafuta alafu mtoto wa kike, nikiwa namaanisha Piskali, anakuambia baby nitumie nauli, alafu atokee geto, utajua ujue. Ni michongo mingi. So popote pale ulipo, wewe ni mtoto wa kiume, umechila, umetulia, umeshawahi kutumia pesa, kumtumia pesa mtoto wa kike alafu akazingua kutokea geto, itakuwa imetisha kinoma. So tuma komenti yako kupitia simu nambari 06 23 87 10 96 nami nitapita nayo. Lakini pia nikwambie leo kwenye bonge moja la show, mchongo mzima umesimamiwa na watu ambao kwa kweli we feel right. Nipo na Louis V, nipo na DJ Hour kwenye moja na mbili, lakini mchongo mzima wa right umesimamiwa na Master Graphic. You know what? So nataka nikwambie katika maisha bwana, kuna watu ambao tunapenda kupredict maisha, kuna watu ambao tunapenda kuiga lifestyle. Unaona kwamba mtu fulani anafanya kitu fulani, unasema da, kwa nini na mimi nisipite mule mule? So siku ya jana wakati niko maeneo ya samaki samaki, nilikutana na mtu ambaye kwa kweli mimi ananipa inspiration, japo sitaki kuwa kama yeye bana. Nilikuwa nipo na Millard Ayo, akazungumzia kuhusiana na wale watu ambao wana predict maisha, na issue ilikuwa namna hii hapa.
Watu ambao wanatamani kuwa kama mimi ningewashauri wawe wao wenyewe. Sio kwa ubaya. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mwenyewe. Inakusaidia na kwa mfano nikitolea mfano mdogo, bidhaa nyingi ambazo zimekuwa zenyewe sokoni zimeweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu ziko zenyewe sokoni na zinapata uwanja mkubwa zaidi wa kutawala. Sio mbaya kuiga mifano ya mtu alikopita na nini ili msaidie na mwingine pia. Lakini ni jambo zuri ukiwa mwenyewe. Kwa mfano kwenye swala kama la utangazaji, tumekuwa tukiona pia vijana wengi wanapenda utangazaji lakini wanaiga labda watu fulani, watangazaji fulani, lakini ukijaribu kuangalia kwenye hitaji la soko lenyewe na ukweli wenyewe ni kwamba ukiwa mwenyewe zaidi inatisha zaidi. Ukiwa na flow yako nzuri inasaidia. Tumejaribu pia kuona wasanii, natoa tu mfano ili watu waelewe. Kuna wasanii ambao wamepita na njia zao wao wenyewe, mziki wa aina yao wao wenyewe au style yao wao wenyewe imewasaidia zaidi kutusua kwa sababu wako wenyewe kwenye barabara. Kwa hiyo ni nzuri kuiga, ni nzuri kuangalia mifano ya watu waliotutangulia, lakini pia mwisho wa siku inabidi tubaki sisi wenyewe ili tutishe zaidi.
Brother from another, yeah. Ni brother from another mother Millard Ayo. Jana nilikuwa naye kipande cha pale samaki samaki time ya night hivi, na mengine alikuwa kama tulipiga story nyingi, lakini pia nimekuambia unaweza kudropisha comment yako kwa mtoto wa kiume ambaye tayari ulishawahi kumtumia mtoto wa kike nauli ukamwambia tokea ghetto, alafu akazingua na mengine kama hayo. Yeah, nipo powered na Sessan Skin Care, mafuta ambayo ni harisi yanaweza kuifanya ngozi yako kuwa imara. So kwa wewe mtoto wa kike umechill, unahisi kwamba ngozi yangu iko na makunyanzi hivi na mambo hayaendi poa, so tumia mafuta ya Sessan Skin Care. Upo mtoto wa kiume umechill hapo, uko na bebe na mengine kama hayo, baby baby. So mwambie mtoto wako wa kike, wewe mtoto wa kiume, mshauriana, mfike pale kuhakikisha kwamba mnatumia mafuta ya Sessan Skin Care, mafuta ambayo yataifanya ngozi yako kuwa harisi. Mimi nang'aa na shine na pang pang. Unaweza ukatembea kupitia peji zangu pale ukaona michongo imekaa ni aje. So mafuta ya Sessan Skin Care gramu 150 yanapatikana kwa shilingi 3000, gramu 250 yanapatikana kwa shilingi 5000, lakini pia gramu 300, you know what, inapatikana kwa shilingi 10,000. So unaweza ukafika pale kwa ajili ya kupata michongo kama hiyo ili kuhakikisha michongo inaenda poa. So hao ndo wadhamini wangu kwa siku ya leo ambao wananifanya mimi niweze ku feel right, ku feel the vibe. Lakini pia before all nilisahau kusema kwamba jamani, happy happy birthday kwa wote ambao wamezaliwa Team May, I mean Team May, popote pale walipo, bila kusahau happiness wherever you are, happy birthday to you. Najua jana tumekula bata pale samaki samaki, that's why tukakutana Mnyawezi Millard Mwenjayo na wengine kama hayo. Yeah. Bana, siku ya leo nimekuwa Nimekuandalia mchongo mkubwa na moja kati ya mchongo ambao nimekuandalia ni kuhusiana na Country Boy, Country Wizzy. As we know, watu tulo wengi, Country Boy kashatoka Konde Gang kitambo sana, na baada ya kutoka Konde Gang kuna mambo mengi ambayo Country Boy amekuwa akiyaelezea. Lakini jana pia nilivyokuwa kipande cha pale Samaki Samaki, nilimuuliza Country, ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kutoka Konde Gang? So nataka tunapiga story hapa na Country Wizzy wakati DJ Amo anaweka vizuri. Oh yeah, so Country, siku ya jana Country, tunaelewa kwamba since umetoka pale Konde Gang kuna vitu vingi umevimiss. Mimi nataka kujua ni kitu gani ambacho umekimiss kutoka Konde Gang Worldwide, kwa sababu tayari sasa hivi uko na lebo yako.
Yeah, I can say yeah because unajua mnapokuwa wengi, kila mtu ana vision yake, lakini still you need to be as one, you understand? Lakini the way ambavyo mimi sasa nilijiportray, unajua utofauti ni kwamba I was Country Boy before, you understand? Na jinsi ambavyo mimi nilikuwa na game yangu, like ilijitengeneza, lazima niwe active, niwe na back to backs, jinsi ambavyo mashabiki wangu ambavyo niliwatengeneza, because kila mtu ana namna ambavyo biashara yake anaitengeneza kwa mashabiki wake. So mimi mashabiki wangu walikuwa wanahitaji ile activities za kila siku. Wanataka kumsikia Country Wizzy anafanya hivi. Kuna kizazi ambacho kipo kwa asilimia kubwa sana kinamwangalia Country Wizzy, kinataka kujifunza kila siku, kuanzia fashion, kuanzia mziki wao, namna gani pia watafanya kupitia kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo ilikuwa inaleta ugumu because sio mimi tu peke yangu, na mwisho siku ukiwa uko peke yako unataka kufanyiwa kila siku, maana yake utaonekana una tamaa au ni mlafi, you understand? Kwamba mbona wenzako pia wanafanya kitu fulani. Kwa hiyo kwangu mimi ikanitengenezea ugumu wa vision yangu wa kile ambacho nilikitengeneza kwa muda mrefu, kwamba I think natakiwa nikae katika ile route ili niweze kuwa sharp, because hata comments, hata watu wakasema like, "Country umepooza kidogo, you're not sharp bwana, yani ushazoea zile back to backs." That's how my business was, you understand? Kwa hiyo I had to make it back, I had to put it back pale ambapo ilipokuwa mwanzoni.
Yeah, I just want to know, my nigga. Ni kwamba kipindi upo Konde Gang Worldwide, mkataba wako ulikuwa unasema kwamba unatoa nyimbo ngapi kwa mwaka?
Kimkataba inasema ni nyimbo mbili kwa mwaka.
Na kabla hujaingia Konde Gang Worldwide, ni ulikuwa uoni ilikuwa ina kabla hujaingia Konde Boy Worldwide na mpaka umeamua kutoka, auoni kwamba hii ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inakupelekea wewe kudrop? Maana yake ulikuwa unatoa nyimbo mbili kwa mwaka, but at that time unaachia ngoma the way you want.
Saba, sita, because actually mi ni msanii wa rap, lakini pia katika hiyo rap tu, mziki wa rap unajulikana ni mziki ambao unahitaji kufanya vitu vingi sana, kwa sababu ukuaji wake unaenda very slow, tofauti na miziki mingine. Mtu anaweza akatoka tu leo nyimbo ya kuimba fulani akalalamika, anaondoka, you understand? Because watu wengi sana wanapenda kulalamika, wanapenda, lakini mziki wa hip hop ni mziki ambao uko very hard, you understand? It needs time, unatakiwa catch up na kila kitu na mazingira na ile situations za kila kitu uwe nazo active. Kwa hiyo ukisema utoe nyimbo moja utapitwa na vitu vingi, you understand? Lakini you need to be active, ndio kitu ambacho mimi kilinifanya mpaka nikaweza kumaintain kuwa mkubwa na watu wakasema like, "Okay, you deserve to be a father of new generation," you understand? Kwa hiyo hiyo ndio formula ambayo nadhani inanifanya mimi kuwa imara zaidi, tofauti na formula kusema labda nitoe ngoma kadhaa, lakini sio kwa ubaya, lakini kutokana tu na game yangu ambavyo ilivyokuwa, it was not possible.
Oh yeah, mwanangu, sio kwa ubaya, but mimi nazidi kukalia hapo bwana. Naona kwamba seven songs pa unaweza ukatoa zaidi ya nyimbo saba kwa siku, but unaweza ulikuwa unatoa nyimbo mbili, so I think now unazidi kuimprove na unazidi kuweka michongo poa. Oh yeah, alikuwa ni Country Boy, Country Wizzy. Kwa wale wote mnamkubali, mnaweza mkamtembelea pale kwenye peji zake na michongo kama hiyo. So mambo ni mengi, mambo ni mengi kuliko maelezo. You know what? Popote pale ulipo, nimesema kwamba nakuja kupita na zile jumbe ambazo mnaendelea kudropisha. Gora hiyo with DJ Amo, mchongo mzima right umesimamiwa na Franco na umesimamiwa na Master Graphics, Master Graphics. So, bana, leo nimekuandalia mchongo mzima. As we know, kitu ambacho sasa hivi kimetrend kwenye industry ya Bongo Movie ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa filamu moja, lakini hiyo filamu imefanya ende viral, imefanya hadi wale watu wote ambao walikuwa wanatoaga mafilamu akina JB akina nani kuona kwamba hai say. So mashup shout za kutosha zikufikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo Master Official Franco leo kaweza kuandaa story kuhusiana na issue nzima ya Royal Tour iliendaje, yani ni kama feedback ya kile ambacho kilifanyika. Check it out, ciao, tumsikilize, then we gonna back, mambo ni mengi.